Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Njenga wakishirikiana, je, unaona kunao uwezekano hii suluhu kupata suluhu la tatizo hili?
Mi kwa maoni yangu ile kitu tungefanya hapa, tuko nao viongozi, tuna MCA wa hapa, tunayo machairman, senior chairman, kila tuna nyumba kumi, tuko na police station ambayo iko na OCS, tuna chief assistant wake. Mimi ile kitu ningeomba ya maana, tungekusanyia hawa watu wote hao viongozi wote na wananchi, tukae chini tujadili mambo ya usalama wetu, tulinde area yetu. Kama ni watu wanatoka nje wanaingia Mukuru kwa Reuben, tujue njia ya kulinda. Kama ni chief, tukae na baraza tuongelelee kama watu wa Reuben vile tutalinda usalama wa watu wetu. OCS ako hapa. Hii wakati station ilikuwa post, usalama ulikuwa thabiti, hakuna mtu angeingia Reuben, lakini saa hii imekuwa police station, unapata watu wanaingia ndani wanatudhulumu na kuna police station, askari bado wamelala ndani ya hiyo. Nakumbuka chief tukiwa pale, chief alikuja kuangalia ni nini kinaendelea. Chief alipigia OCS, OCS akamwambia ako katika eneo la tukio, lakini yeye chief na yeye anasema haoni OCS. So nataka kusema hivi bwana OCS na police station yote kwa ujumla, kwa upande wa chief na ofisi yake, area MCA, nyumba kumi, machairman, senior chairman wote tushikane mkono na wananchi wote, tukuwe na barazas mahali tofauti tofauti, tuongelee mambo ya usalama ya area yetu, ndio tulinde usalama na watu wetu, tukae na amani, yeah.
Labda kwa wale waathiriwa, labda kunaye kiongozi yoyote ama kiongozi wa serikali ama kiongozi wa usalama ambaye ameweza kutembea labda kuwatembelea wale waathiriwa walioathirika katika siku ile ya Jumapili?
Kufikia hapo sina habari ya mwana kiongozi yeyote ambaye ametembelea waathiriwa. Kumetulia hivyo, yani ni kama kitu unajua Kenya tumekuwa kitu ina happen na inatulia hivyo, so hakuna mtu amefika area, hakuna mtu tumesikia ameongelesha hao waathiriwa, kumetulia hivyo, lakini tunaomba next time kitu ikifanyika kama hii, viongozi wajitokeze, waongeleshe wananchi, tujue ni wapi kuna shida, hiyo mambo itulizwe na tusonge mbele kama wa jamii ya Wanareuben.
Thank you.